Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tulionayo usiku huu: Baraza la Wawakilishi nchini Marekani laidhinisha msaada wa dola bilioni 4.5 kuzisaidia familia za wahamiaji, lakini Trump anasema ataupinga uamuzi huo. Tunaendelea na utafiti wa kitengo cha idhaa ya Kiarabu ya BBC kuhusu imani za dini. Leo tunaangazia Lebanon, ambapo kundi la wanaoamini hakuna Mungu linasema wanaongezeka. Na leo pia tutaangalia harusi za kifahari ambapo maelfu ya fedha hutumika.
Na mimi Dayo Yusuf nikiwa hapa Cairo, Misri. Timu ya taifa inaendelea kupondwa pondwa baada ya nyota yake mwingine kuondolewa kutoka kwa kikosi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na vile vile michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Baraza la Wawakilishi linaloongozwa na chama cha Democrat nchini Marekani limeidhinisha msaada wa dola bilioni 4.5 ili kuzisaidia familia za wahamiaji waliozuiliwa baada ya kuingia Marekani. Hivi karibuni imebainika kwamba mamia ya watoto wamewekwa katika hali mbaya sana kwenye vituo vya kuwazuilia watu huko Texas. Na wakati huo huo, picha ya baba mhamiaji na binti yake wakiwa wamekufa katika ukingo wa Rio Grande imesababisha hasira kubwa sana na kutahadharisha kwamba taarifa hii ina picha za kukirihisha. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Ni jengo la serikali katika mji wa Clint, Texas. Lakini nyuma ya ukuta huu, watoto wahamiaji waliokuwa wametenganishwa na wazazi wao wamekuwa wakilala chini sakafuni, hata wana chakula cha kutosha kula. Hii ni kwa mujibu wa mawakili waliokwenda kukiangalia kituo hiki.
Wengi ya watoto hawa hata hawajapata kukoga hata mara moja. Wamekuwa wakivaa nguo zile zile chafu walizoingia nazo walipovuka mpakani.
Kiasi cha watoto 300 wamehamishwa, baadhi yao wamerejeshwa. Kesi hii imesababisha hasira. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa mahakamani wakati jaji aliyokuwa na mshangao alipokuwa akimhoji wakili wa serikali.
Ikiwa huna mswaki, huna sabuni, huna blanketi, hali huwa sio salama na safi. Si kila mtu anakubaliana hivyo.
Nafikiri kuna sababu za kutosha. Huenda ukafikiria yote hayo ni sehemu ya usalama na usafi.
Sio huenda, ndivyo ilivyo.
Sasa baraza la wawakilishi linaloongozwa na wanademokrat limepiga kura kuidhinisha dola bilioni 4.5 za msaada wa kibinadamu huko kusini mwa mpakani.
Situation is child abuse. It is an atrocity that violates every value we have.
Hali hii ni udhalilishaji wa mtoto, ni uovu unaokiuka maadili tuliyonayo, sio tu kama Wamarekani bali kama binadamu.
Lakini mswada huu unakabiliwa na pingamizi kubwa kutoka upande wa Republican ambao unadhibiti bunge, na Rais Trump amesema ataupinga mswada huu. Hasira zaidi zimejitokeza baada ya kuchapishwa picha hii ya kushtua sana inaonyesha miili ya baba na binti yake waliokuwa wamezama wakati wakijaribu kuvuka mto Rio Grande ulio katika mpaka wa baina ya Mexico na Marekani. Upande wa kusini wa eneo la mpakani, Mexico imepeleka wanajeshi zaidi ili kupunguza mtiririko wa wahamiaji. Iwe ni kukimbia vurugu za Venezuela na magenge ya kuuza mihadarati ya Amerika ya Kati, bado kuna watu wengi sana wanaotaka kujaribu bahati yao bila kujali wanakabiliana na kitu gani njiani au huko upande wa pili. Suluma Kasim, BBC.
Naam, nao ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa basi tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Meli ya kuwaokoa wahamiaji imeingia eneo la bahari linalomilikiwa na Italia hata baada ya onyo zilizotolewa na Italia kuwa itatozwa faini au kufungiwa. Nahodha wa meli hiyo Sea Watch 3 inayoendeshwa na shirika kutoka Ujerumani amesema alipuuza mamlaka ya Italia kwa sababu wahamiaji walikuwa wamechoka na maisha yao yalikuwa muhimu zaidi kuliko vuta ni kuvute ya kisiasa.
Ripoti kutoka Ethiopia zinasema idadi ya walokufa ni nyingi zaidi kuliko ilivyodhaniwa hapo awali katika jaribio la kuipindua serikali ya jimbo la Amhara. Maafisa 6 kutoka mji mkuu wa jimbo hilo Bahir Dar waliuawa katika msururu wa mashambulizi mjini humo. Hii leo mamia ya watu walihudhuria mazishi katika mji wa Lalibela wa anayeaminika kuwa kiongozi wa jaribio hilo. Mahakama maalum ya masuala ya mazingira nchini Kenya imesitisha ujenzi wa kituo cha kuzalisha nishati kupitia mkaa wa mawe eneo la Lamu, pwani ya Kenya. Majaji wameweka kando uamuzi wa awali wa kuidhinisha mradi huo wa dola bilioni 2 wakisubiri tathmini ya athari za mazingira. Pia wamesema umma haukupewa ushauri mzuri kuhusiana na swala hili. Serikali ya Kenya imesema mradi huu ungejaza pengo la mahitaji ya nishati na kuongeza ukuaji wa uchumi. Wanaunga mkono mradi huo wana nafasi ya siku 30 kukata rufaa. Nchini Lebanon, unapozaliwa unajulikana kwa dini yako. Utambulisho wa dini unaorithi kwa baba yako unarekodiwa katika daftari ya usajili wa uraia. Kuamini hakuna Mungu au huna dini sio maamuzi rahisi. Utafiti uliofanywa na mradi wa utafiti wa nchi za Kiarabu kwa niaba ya idhaa ya Kiarabu ya BBC unaonyesha watu katika nchi zote hizo hawafuati sana dini. Nchini Lebanon, uchamungu binafsi umepungua kwa asilimia 43 muhula uliopita, hiyo ikionyesha idadi ya watu wanaoamini ni wachamungu haifiki robo. BBC imekutana na baadhi ya Walebanon wanaoamini sana hakuna Mungu. Chama Omar Matata amekusanya yote pamoja, akianza na Bwana Mustafa.
It took my mom a while to become more accepting of me.
Ilimchukua mama yangu muda kidogo kunikubali.
My parents know, but they live in denial.
Wazazi wangu wanajua, lakini hawajaamini, hawataki
They just don't want to talk about it.
I went from being an extreme Muslim to
kuzungumzia suala hili.
Nilikuwa Muislamu wa itikadi kali kwanza, halafu sikuamini kuna Mungu.
being an agnostic atheist. I believed in a caliphate.
Niliamini utawala wa Khalifa.
I believed that one should exist.
Niliamini mtu anawajibika kuishi.
I used to be a fervent believer, to read a lot in the Bible and to pray a lot too.
Mimi ni Mlebanoni niliyeamini hakuna Mungu.
By around the age of 10, I started asking questions.
Nilikuwa muumini wa imani kali, nikisoma mengi katika Biblia na kusali sana pia.
The whole concept of God was given to me through my Christian education, the ideal of love, the ideal of love.
Nilipofika umri wa miaka 10 nilianza kuuliza maswali. Fikra yote kuhusu Mungu nilifundishwa kupitia elimu yangu ya Kikristo kuwa ni wazo la upendo.
The ideal of love, is more powerful, then it should fix all the problems.
Ikiwa lote lina nguvu, basi litatatua matatizo yote.
I didn't know I should fix all the problems. I didn't know of the concept of atheism.
Sikuijua dhana ya hakuna Mungu wakati huo.
I didn't know that the word existed.
Sikujua neno hilo lipo.
Nchini Lebanon, idadi ya watu wanaosema wao wanafuata dini imepungua kwa asilimia 43 katika muhula uliopita. Nchini Lebanon, kila mtu ameandikishwa kwa dini yake. Kuondoa dini yako katika kitabu cha usajili wa raia sio kinyume cha sheria, lakini ni mwiko na ni adimu. Mustafa amefuta jina Muislamu.
So when I told my family that I'm not a Muslim anymore, I was faced with extreme anger.
Nilipoiambia familia yangu mimi sio Muislamu tena, nilipambana na ghadhabu kali, nilikabiliwa na vitisho.
I was faced with threats. When I was a child, my mom handed me a little book on bears, and at the very introduction, there were 3 pages on the evolution of bears in Arabic.
Sikuhisi kamwe ni hatari kuamini hakuna Mungu.
It made more sense to me than the creation story of Islam.
Nilipokuwa mtoto, mama yangu alinipa kitabu kidogo kuhusu madubu, na katika utangulizi kulikuwa na kurasa 3 zenye habari za ukuaji wa madubu kwa Kiarabu.
I started doubting Islam after I participated in the protest against the Danish embassy that was demonstrating against the cartoons.
Ilikuwa na maana kwangu kuliko utungaji wa hadithi ya Uislamu.
And it never made sense to me why would just drawing a cartoon would unleash such hate and anger.
Nilianza kuutilia mashaka Uislamu baada ya kushiriki katika maandamano dhidi ya ubalozi wa Denmark ya kupinga picha za vibonzo, na sikuona maana kwa nini uchoraji tu wa katuni usababishe chuki na ghadhabu aina hiyo.
In school, they taught us that when people drink alcohol, they do horrible things, such as they rape each other and they rape each other and they kill each other.
Shuleni walitufundisha kuwa watu wanapokunywa pombe hufanya mambo ya kutisha kama vile kujibaka wenyewe kwa wenyewe na kuuana.
The first time that I go to a pub, I saw apostates, kuffar, and infidels.
Mara ya kwanza kwenda baa ya pombe niliwaona walioasi dini na makafiri. Ndivyo nilivyokuwa nikiwaona watu hao nilipokuwa Muislamu.
That's how I used to see those people when I was a Muslim.
Ilinifanya nipoteze imani yangu katika jamii yangu.
It made me lose my trust in my community.
Nilihisi kuwa jumuiya yangu ilinifundisha ubaguzi.
I felt that my community taught me.
This area of the world has seen the bloodiest kind of conflicts that were basically caused by religion.
Sehemu hii ya dunia imeshuhudia mifarakano ya umwagaji damu iliyosababishwa kimsingi na swala la dini.
Salim na Mustafa ni sehemu moja ya kundi lililofungiwa la mtandaoni la wasioamini kuna Mungu. Wanakutana na kujadili maoni yao. Baadhi yao hawataki kujulikana. Kuna wanachama karibu 3,000 katika kundi la wasioamini kuna Mungu.
It takes a lot of courage, both moral and intellectual, to be able to destroy this idea of a super father that's above you.
Inahitaji ujasiri wa maadili na wa kisomi kuweza kufuta wazo hili la baba kabambe aliye juu yako. Kutomwamini Mungu sio kitu anachopewa kila mtu.
Atheism is not something that is given for everyone.
Whenever she says something which translates to, may Allah show you the path, I would say, may intellect
Kila anaposema jambo ambalo tafsiri yake ni Mungu akuonyeshe njia bora, ningesema badala yake akili ikufanye mtu huru, lakini ni kama utani na huanza kucheka.
free you. But it's like a joke and we start laughing.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Mariam Omar. Naam, karibu tena. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Rais Donald Trump wa Marekani amesema atapinga mswada ulioidhinishwa na Baraza la Wawakilishi nchini humo la kutoa dola bilioni 4.5 zitakazotumika katika jitihada za kusaidia familia za wahamiaji waliozuiliwa walipokuwa wakijaribu kuingia Marekani. Imebainika kwamba mamia ya watoto wamezuiliwa katika mazingira mabovu zaidi kwenye vituo vya kuwazuilia watu huko Texas. Utafiti uliofanywa nchini Lebanon na utafiti katika nchi za Kiarabu kwa niaba ya idhaa ya Kiarabu ya BBC umepata uchamungu binafsi umepungua kwa asilimia 43, ingawa nchini humo raia hujulikana kwa dini wanayo wazazi wao walionayo. Inasemekana kwamba mtu kubadilisha inakuwa ni vigumu sana. Naam, na sasa ni wakati wa kupata taarifa za michezo. Basi moja kwa moja tunaungana naye Dayo Yusuf akiwa Cairo.
Naam, karibu tena ambako hii leo michuano ya AFCON inaendelea, na katika habari zilizonazo leo hapa Cairo ni kwamba kiungo wakati wa timu ya taifa ya Misri Amr Warda ameondolewa na viongozi wa timu yake asishiriki mchuano ya AFCON kwa sababu za kinidhamu. Shirikisho la soka nchini Misri limesema kwamba Warda ameondolewa ili kuendeleza nidhamu, kuwajibika na umakini. Mawasiliano kwenye mtandao wa kijamii kati ya Warda na wanawake yalifahamika baada ya mchezo kati ya Misri na Zimbabwe. Amr mwenyewe mwenye umri wa miaka 25 amekanusha tuhuma zote hizo. Ijumaa hii anacheza kama mchezaji wa akiba katika wakati Misri waliposhinda 1-0 dhidi ya Zimbabwe katika mechi yao ya ufunguzi. Naam, Lin Wachira ni mwandishi wa habari ambaye anafuatilia michezo zaidi. Lin, kuondolewa kwa Warda kutoka kikosi cha Misri kuna athari yote kubwa kweli?
Sidhani kuna athari yote kubwa, lakini kwanza ningependa nikuambie kama mwanamke na ambaye ako katika michezo, ninaunga mkono uamuzi huo. Kwa nini? Kwa sababu ningependa iwe ni funzo kwake na wengine kama yeye ama wengine walio na tabia kama hizo, kwa sababu nadhani nidhamu na heshima haswa kwa wanawake, iwe ni katika michezo na iwe ni nje ya michezo, ni kitu muhimu sana. Na kama mchezaji anafaa awe ni kielelezo chema, kwa sababu michezo kwa kawaida kuna kwa sana tunaangazia nidhamu.
Naam.
Kwa hivyo ninaunga mkono, na nikiangalia timu ya Misri sidhani itakuwa ni athari kubwa sana.
Naam. Naam, tutaendelea kuangalia hilo zaidi maanake bado uko nasi hapa, lakini leo hapa ina maana kwamba Cairo hatulali, ni siku ya kukesha, maanake tunakesheshwa na ngoma kati ya wenyeji Misri, ambapo saa 5 nakutana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni mechi yao ya pili katika ngazi ya makundi, huku DRC wakitafuta kujisafisha sura baada ya kucharazwa katika mechi ya kwanza na Uganda. Lakini dakika chache zilizopita Uganda wameanza mechi yao dhidi ya Zimbabwe. Pia katika kundi A, Salim Kikeke alifika uwanjani kutaka kuangalia maandalizi yao kabla ya mechi kuanza yalikuwa vipi.
Naam, Misri wanacheza mchezo wao wa pili katika kundi A, ingawa mchezo wao ni wa mwisho baada ya mchezo kati ya Zimbabwe wanaocheza na Uganda, lakini tayari unaona hapa kwenye uwanja wa kimataifa wa Cairo shughuli tayari zimekwisha anza, pilika pilika, ulinzi ni wa hali ya juu kabisa kama unavyoona, na Wamisri wanakutana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao walijeruhiwa katika mchezo wa kwanza dhidi ya Uganda, na tumekwenda kuzungumza na kiongozi wa msafara wa mashabiki wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wamekuja kuishabikia timu yao hapa Misri.
Match mchezo wa leo ni inapasha kuwa kivumbi na jasho. Mchezo wa leo inapasha kuya mchezo ya liberation parce que sisi Wakongomani le 30 juin ndio tulipata liberation, tulipata independance. Independance yetu inapasha kuanza leo na Kumpiga magolo mbili au moya tu équipe ya Egypt, tunaanza libération na libération ile itakuwa effective.
Burundi nao wanatupa karata yao kesho katika mchezo ambao ni wa kufa na kupona, lazima washinde kama wanataka kubaki na matumaini. Lakini vile vile Kenya wanakutana na Tanzania katika mchezo wa kufa na kupona katika ule mtanange unaitwa dabi ya Afrika Mashariki. Lakini Uganda ambao walishinda mchezo wao wa kwanza wanaingia kwenye mchezo wa leo usiku wakiwa na matumaini makubwa sana ya kuweza kusonga mbele baada ya kushinda mchezo wao wa kwanza dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Uganda iko na experience kutoka 2017 walikuwa Gabon. Sasa hii consecutive qualification wako na practice kutoka 2017. Ukiona Tanzania na Kenya wameingia tu, lakini after the next phase utaona kama wamepick lesson kutoka hapa.
Naam, joto la Misri ndio kama unavyoona hapa limepamba moto, na joto la michuano vile vile ndio limeshika kasi. Tuone nani atakuwa wa kwanza kuingia baridi katika michuano hii.
Na kama ulivyomsikia hapo Salim akisema kwamba joto limezidi kupanda, na gumzo hapa miongoni mwa mashabiki wa Afrika Mashariki ni mtanange mkali kabisa kati ya watani wa jadi Kenya na Tanzania hapo kesho. Dabi hii ambayo tumeamua kuita dabi ya Waswahili hapa Cairo imezua hisia kali hadi kwenye mtandao wa kijamii, huku timu zote mbili zikiwa zimepoteza mechi zao za ufunguzi. Salim Kikeke pia aliweza kuzungumza na mmoja wa washambuliaji wa Tanzania juu ya matarajio yao katika mechi yao hapo kesho.
Juu kwa wenzangu, lakini kwangu mimi na focus na mashindano. Of course siwezi kuondolewa mchezoni na mambo ya mtandao, wanaongea hivi wanaongea hivi. Na hakika kuna watu ambao wanatusupport, hata kama watu ambao wanatusupport, mi sio kwamba ni mtu wa kufuatilia sana vitu hivyo, yeah. Kwa hiyo mimi ninachoomba tu tuendelee kusupport. Tumebakiza michezo miwili, bado tuna chance. Yeah, that's it. Mchezo wa Kenya utakuwa ni mzuri, kama unaona ni wapinzani wetu pale Afrika Mashariki, tuko pamoja pale. Kwa hiyo najua wenyewe watakuwa wamejiandaa, sisi pia tunajiandaa. Kwa hiyo utakuwa ni mzuri na uhakika.
Naam. Na kama tujuavyo basi Waganda wanapambana na Zimbabwe hivi tunavyozungumza. Tayari uji walionyesha nguvu kazi katika mechi yao ya ufunguzi. Unadhani sasa basi Lin, Zimbabwe wakikutana na Uganda wao wanapimana nguvu kivipi? Manake wao walicharazwa.
Tuseme tayari mechi hiyo inaendelea, na kwa maoni yangu nadhani Uganda watafanya vyema. Na ukiangalia kundi hili ambalo lina timu ya Misri, Uganda, DR Congo na Zimbabwe, ningependa kusema ni kama ni kundi wazi, na ambao wanapiga upato sana ni Misri na Uganda, na walionyesha tuseme walikuwa sawa ambapo wakati walikutana na DR Congo, lakini wengi pia wanasema kwamba DR Congo ilikuwa ni timu hafifu.
Ilikuwa ni hafifu
Ilikuwa ni timu hafifu, lakini mimi sikubaliani kwa sababu ukiangalia Afrika Mashariki, timu ambazo zimefuzu kushiriki kombe la mataifa ya Afrika, nadhani Uganda ninaweza nikaipigia upato kwenda mbali kuliko timu hizo zingine zote.
Okay. Kesho basi unaonaje hii dabi ambayo tunaita dabi ya Waswahili kati ya Kenya na Tanzania?
Ningependa kusema hii dabi ya Waswahili, kuna mmoja wa mashabiki ambaye aliniambia kwamba mechi hii itakuwa ni kama ngumi za walevi, na mimi nakubaliana kwa sababu hawa ni watu ambao wanajuana, ni wachezaji ambao wanajuana, hakuna kuogopana, na kila timu inategemea timu ile nyingine kupata alama na pia kupata nafasi ya kuendelea ama kusalia kwenye mashindano. Kwa hivyo nadhani itakuwa ni debi kali, itakuwa ni kama ndo the match of the tournament. Na wengi wanasema, Watanzania wanasema wakishinda mechi hii watakuwa wameshinda AFCON. Wakenya wanasema wakishinda mechi hii watakuwa wameshinda AFCON. Kwa hivyo mimi natarajia mechi ambayo itakuwa ya kusisimua kali sana.
Naam, mwisho kabisa kabla tujaondoka, kuna mabadiliko gani ambayo maanake watu walilalamika hasa kuhusu kikosi cha Tanzania hapo awali katika mechi yao ya ufunguzi. Umesikia fununu zozote kuhusu mabadiliko yaliyofanywa katika kikosi?
Hapo jana nilienda kuhudhuria
mazoezi
na pia kocha Emmanuel Amunike alikuwa anahutubia waandishi wa habari, na nikazungumza naye nikamuuliza, utafanya mabadiliko, ni nini kilikwenda vibaya wakati wa mechi ya ufunguzi? Na bila shaka alisema hatafanya mabadiliko kwa sana, lakini amezungumza Yeah, amezungumza na wachezaji na kesho amesema Wakenya watarajie kivumbi.
kwa uchache. Asante sana Lin Wachira. Na kama tulivyosikia basi ni kesho ndio mambo yatakuwa msema kweli na msema urongo atajulikana hapo. Mimi nakomea hapa kwa leo, turudishe ni kwako Mariam.
Naam, kesho basi Dayo Yusuf atakuwa nawe tena katika mtanange huo mkubwa ambao unajulikana ni Dabi ya Waswahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Mariam Omar. Naam, karibu tena. Harusi za Wanigeria huwa ni kubwa sana na za kifahari. Pia gharama yake si haba, hasa iwapo wanandoa wanaamua kufanya sherehe tatu tofauti. Echina ana asili ya jamii ya Igbo, naye Lea ni wa asili ya Antigua na vile vile Jamaica. Walitaka kujumuisha asili zote kwenye harusi yao. Kwa hivyo wakafanya sherehe aina tatu za harusi katika muda wa mwaka mmoja. Wazir Hamsin ana taarifa zaidi.
Ni harusi kubwa tena zenye mbwembwe za kila aina na naam, zina hadhi ya kuwekwa kwenye mtandao wa Instagram. Wanandoa wengi nchini Nigeria wameingia kwenye mtindo wa kufanya harusi si moja tu, bali harusi tatu tena za kisawasawa, kama vile Echina na mkewe Lea. Pengine umewahi kuwaona wawili hawa. Harusi yao imetazamwa na watu zaidi ya milioni 1 kwenye mitandao.
Just from a genuine point of view, like
Kwa kweli kabisa napenda harusi kubwa. Napenda nikifanya kitu kiwe zaidi ya kawaida. Hivyo ndivyo nilivyo, yani mimi ni mbunifu.
Waliamua kufanya harusi ya Kikatoliki kanisani na sherehe nyingine ya tamaduni za watu wa Igbo nchini Nigeria. Gharama haikuwa ndogo.
Tulikuwa na bajeti, sisemi ni kiasi gani, lakini baadaye nikapiga hesabu kwa kichwa changu. Tulitumia mara mbili zaidi ya kiwango tulichokusudia.
Harusi ya Echina na Lea ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini hilo halikuwa lengo lao la kuwa na harusi kubwa.
Hatukufanya harusi aina hii eti pengine tuwe kwenye mtandao wa Bella Naija au kwenye mitandao hii mengine ya kijamii. Hatukutazamia iwe hivyo. Tulitaka tu tuwe na harusi nzuri. Hata kama ukiweka kwa Bella Naija, utakuwepo kwa siku moja au saa chache, na kutakuwa na harusi nyingine na yako itasahaulika. Hivyo ndivyo hali halisi.
Watu wengine wanahisi sherehe za kifahari zinapoteza lengo la harusi yenyewe. Bi Yinka Emmanuel ni mshereheshaji maarufu wa harusi za asili ya Yoruba na huduma zake zinahitajika sana.
15 years ago when I started, traditional wedding was not like this.
Nilipoanza miaka 15 iliyopita, harusi za kimila hazikuwa hivi. Ndiyo, zilifanyika kwenye ukumbi, lakini sasa hivi ni harusi kubwa. Gharama zake ni kubwa. Kwa njia moja ni vizuri, lakini ni wakati sasa watu wajaribu kuwa makini.
Echina na Lea wanaamini wanandoa wanapaswa kuwa waangalifu ili wasipitilize wakati wa harusi.
Ni jambo zuri, ni ufahari na kupendeza, lakini ni gharama kubwa na hauna pesa za kufanya hivyo. Usijiingize katika madeni. Nia yetu haikuwa kuwa na harusi tatu, lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ilikuwa ngumu, tulitumia pesa nyingi, lakini nikipata fursa nyingine nitafanya hivyo tu.
Naam, kama Waswahili wanavyosema, mambo yalohusu hayo. Na sasa basi tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video. Na katika Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na Twitter unaweza kunitumia mimi Mariam ama katika Twitter ya BBC. Na basi kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi hapo kesho majaliwa. Mariam Omar nasema lala unono.